124 katika jina Yesu Kristo. Katika Zaburi 124, hapo ndio neno la siku ya leo iliyoko rafiki yangu, ili uweze kubarikiwa na hata kuinuliwa na neno la Bwana katika jina Yesu Kristo. Neno la Bwana inasema ya kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Hebu sikia rafiki yangu, kama sio Bwana alikuwa pamoja nasi na Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana alikuwa pamoja nasi, wanadamu wangeputo saburia katika jina Yesu Kristo. Mstari wa 3, neno la Bwana inaendelea kusema ya kwamba papo hapo wangetumaliza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha, moto ugalipita juu ya roho zetu. Neno la Bwana inaendelea kusema ya kwamba mstari wa 5, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu ya maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo Neno la Bwana inaendelea kusema ya kwamba na ahimidiwe Bwana asiyetutoa na Bwana. Neno la Bwana inasema ya kwamba na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Neno la Bwana inaendelea kusema ya kwamba nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji, mtego umevunjika, nasi tumeokoka katika jina Yesu Kristo. Rafiki yangu, hiyo ni neno la Bwana. Maana wakati tulikuwa tunazunguka, rafiki yangu, hata wakati tulianza ibada hii, rafiki yangu, ndani yetu tulikuwa na mawazo mengi katika jina Yesu Kristo. Maana hata wakati ibada hii ilikuwa inaanza, rafiki yangu, mimi roho wangu alikuwa ananiambia kwamba hali ya kumuomba Bwana awe anatusaidia hata katika serikali mwetu katika jina Yesu Kristo, ili wakati tunazunguka tumuombe Bwana awe ndani ya ofisi zetu katika jina Yesu Kristo, ili wakati wananena tuwe tunashughulikiwa kwa njia inafaa katika jina Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo ilivyo hata siku ya leo katika jina Yesu Kristo. Maana neno la Bwana inasema ya kwamba isipokuwa ni Bwana alikuwa pamoja nasi, hawa waadui wetu wangetumaliza tukiwa uhai katika jina Yesu Kristo. Lakini sababu ya nguvu za Bwana Mungu wetu ametulinda na hata ametulinda katika jina Yesu Kristo. Maana neno la Bwana inasema ya kwamba hawa waadui zetu, rafiki yangu, maana ni mwovu shetani wanaingia ndani ya mwanadamu, rafiki yangu, wangetumaliza katika jina Yesu Kristo. Nami nakwambia kwamba ndani ya maisha yako kama unataka kubarikiwa, wacha moyo wako ukamtumainie Bwana katika jina Yesu Kristo. Maana hata mahali tumefika, rafiki yangu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa nguvu za Bwana katika jina Yesu Kristo. Maana neno la Bwana inasema ya kwamba kama ni moto ungetuchoma katika jina Yesu Kristo, kama ni maji ingetugharikisha katika jina Yesu Kristo. Maana neno la Bwana inaendelea kusema ya kwamba tumeokoka hata kutoka kwa mtego wa mwindaji katika jina Yesu Kristo. Nasi maisha yetu iko katika mikononi mwa Bwana katika jina Yesu Kristo. Nami nakwambia kwamba ufurahi rafiki yangu, maana Bwana wetu ameokoa maisha yako katika jina Yesu Kristo. Maana katika yeye yote inawezekana katika jina Yesu Kristo. Na wakati tulikuwa tunamuomba, rafiki yangu, ametuambia mambo mengi ili ya kutupea mwelekeo, ili tujiwasilishe katika mikononi mwake katika jina Yesu Kristo. Na ndio neno la Bwana inasema ya kwamba ni kuokoka, tumeokoka kutoka mikononi mwa mwindaji katika jina Yesu Kristo. Maana shetani, rafiki yangu, hawezi furahi wakati uko na amani katika jina Yesu Kristo. Shetani, rafiki yangu, hawezi furahi wakati unarukaruka sababu ya amani katika jina Yesu Kristo. Lakini shetani huwa anaweka mitego mingi ili akukwase, ili anikwase katika jina Yesu Kristo. Lakini sababu Bwana alikuwa pamoja nasi akatusaidia, neno hapo inasema ya kwamba mitego yoyote ambayo shetani alikuwa ameweka, neno la Bwana inasema ya kwamba ameifuja fuja ili tuwe na amani siku ya leo katika jina Yesu Kristo. Kwa hivyo rafiki yangu, ile amani uko nayo usisikie hivi hivi katika jina Yesu Kristo. Usiseme ni bahati, maana rafiki yangu, katika njia za Bwana hazina bahati katika jina Yesu Kristo. Lakini mkono wa Bwana ukiwa Na wewe yote inawezekana katika jina Yesu Kristo. Maana ndani ya mwanadamu kuna kuwaga na maono nyingi, kuna kuwaga na ndoto nyingi, lakini yote rafiki yangu, kama sio Bwana atakuwa pamoja na wewe. Rafiki yangu, sisi tunafanya kazi ya bure, hata kufikiria, hata kujenga mijengo mikubwa. Rafiki yangu, kama hatutakaa na Bwana tunafanya kazi ya bure, lakini tukikaa ndani ya Bwana wetu hata maono yetu itakuja kufikia katika jina Yesu Kristo. Maana yule alikuweko ndiye ako hata siku ya leo katika jina Yesu Kristo. Yule alikuweko ndiye atakuwa hata kesho, rafiki yangu. Yule alikuweko ndiye atakuwa hata mwaka mwingine katika jina Yesu Kristo. Nami nataka kuambia kwamba katika maono yako, rafiki yangu, usiwachilie hata isikose mikononi mwa Bwana katika jina Yesu Kristo, ili kwamba rafiki yangu, hata mipangilio yako yote, kama unataka kufaulu, ufaulu katika Bwana katika jina Yesu Kristo. Bali rafiki yangu, usifaulu katika uwezo wako katika jina Yesu Kristo. Usifaulu katika nguvu zako, bali ufaulu katika Bwana, ili Bwana wetu aweze kuandamana pamoja na wewe katika maisha haya na hata maisha inakuja katika jina Yesu Kristo. Maana ndani ya mawazo ya mwanadamu, rafiki yangu, neno la Bwana inaendelea kusema ya kwamba rafiki yangu, hata katika viumbe vile vyote Mungu wetu aliumba, roho ya mwanadamu ni danganyifu kuliko viumbe vyote, maana inatengeneza ghorofa hewani, lakini hajui kwamba yote inawezekana sababu ya Bwana katika jina Yesu Kristo. Tangu wakati wa corona, rafiki yangu, Bwana alikuwa pamoja nasi katika jina Yesu Kristo. Maana wakati wa corona ndio ibada ilianza katika jina Yesu Kristo, na tumemuona Bwana akituongoza akiwa pamoja nasi katika jina Yesu Kristo. Hata wakati tunapita uzito wa maisha, Bwana wetu anatubeba na anaturukisha ng'ambo ile ingine katika jina Yesu Kristo, naye anakuwa mwaminifu sababu ya maisha yetu katika jina Yesu Kristo. Nami naendelea kukuambia kwamba usione nguvu zako, usione hekima yako, maana neno la Bwana imetuambia kwamba isipokuwa ni Bwana alikuwa upande wetu, rafiki yangu, shetani na mapepo yake wangetumaliza katika jina Yesu Kristo. Lakini sababu ya uwezo wa Bwana wetu, rafiki yangu, ndio tunasema ya kwamba Bwana wetu ndio nguvu zetu, ndio hekima yetu, ndio kufaulu kwetu hata siku ya leo katika jina Yesu Kristo. Na kama tutabarikiwa, tutabarikiwa kupitia mkono wake katika jina Yesu Kristo. Na kama tutainuliwa, tunainuliwa kupitia mkono wake katika jina Yesu Kristo. Na kuhifadhiwa, rafiki yangu, kama tutahifadhiwa, tutahifadhiwa kupitia mikononi mwake katika jina Yesu Kristo. Nami nakwambia kwamba mtegemee Bwana katika maishani mwako katika jina Yesu Kristo. Katika maishani mwako wacha Bwana kawa hekima yako katika jina Yesu Kristo. Maana sio kwa masomo, hata sio kwa hekima, hata sio kwa ujasiri, bali neno la Bwana inasema ya kwamba yote inawezekana kwa yote yako ndani ya Bwana katika jina Yesu Kristo. Lakini ukikosa kuwa ndani ya Bwana, unakaa kama kondoo asiye na mchungaji, ambaye adui wakati anakuja anamtawanya katika jina Yesu Kristo. Nami nakwambia kwamba tuendelee kumpenda Bwana kwa nyakati hizi na hata kwa nyakati zinakuja, na Mungu wetu hakuna wasaa hata wakati atatuacha ndugu yangu katika jina Yesu Kristo. Hakuna wakati Bwana wetu atatuacha dada yangu, hakuna wakati na wasaa atatuacha ndugu zangu katika jina Yesu Kristo. Tuendelee kumpenda Bwana ndani ya mioyo yetu, na kama hujaokoka upeane maisha yako kwa Yesu katika jina Yesu Kristo. Wacha Yesu akatawala ndani ya maisha yako katika jina Yesu Kristo. Maana neno la Bwana inasema kwamba kondoo zake wanamjua na hata yeye anajua kondoo zake katika jina Yesu Kristo. Mungu wa uzima akubariki sana na endelee kuhifadhi moyo wako, maana ni Mungu mwema, Mungu ambaye anatujali katika jina Yesu Kristo. Ubarikiwe na Bwana wakati moyo wako uko na utukufu sababu ya Bwana wetu katika jina Yesu Kristo. Ubarikiwe sana na Mungu wetu awe pamoja na wewe kwa nyakati hizi na hata kwa wakati unakuja katika jina Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba wetu, naja mbele zako Mungu wetu.